Mbunifu wa mitindo ya mavazi maarufu hapa Tanzania Martin Kadinda leo hii ameshiriki katika Kikaangoni Live ya ukurasa wa Facebook wa EastAfricaTV na kupata nafasi ya kuchat moja kwa moja na mashabiki wake ambao ni sehemu ya familia kubwa kabisa ya ukurasa huu. Martin katika nafasi hii ameweza kuweka sawa mambo mbalimbali kumuhusu yeye na kazi zake kwa mashabiki wake ambao wamekuwa na kiu ya muda mrefu ya kufahamu. E-Newz baada ya kijasho cha kikaango tukaongea na Martin kuhusiana na zoezi hili zima la masaa mawili ambapo alikuwa na haya ya kusema.
It feels good kwa mara ya kwanza kuweza kupata nafasi ya kuongea na fans wangu kupitia Facebook, kwa sababu most of the time wengi wananiandikia inbox afu siwezagi kujibu kwa sababu zinakuja nyingi. Kwa hiyo ukimjibu mmoja, mwingine usipomjibu ni kama kutokuwa najibu kabisa. Kwa hiyo only person ambaye namjibu ni mtu ambaye ataniandikia kwenye wall. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kupata nafasi ya kuongea nao, nimejikuta kwamba kuna vitu vingi ambavyo wengi wanatamani kuniuliza lakini sijaweza kupata nafasi ya kuvisikia, au kuna wengi ambao wako mbali wanatamani kuongea na mimi hawakupata nafasi ya kuongea na mimi lakini ndio wameweza kuongea. Ila kikubwa ni kwamba comment ni nyingi, yani zinaingia kama mvua. Kwa sikuweza kuzijibu zote, lakini nadhani nimejitahidi maybe kwa 80% kuzijibu. Hizo baki ni kama 20%. Na pia muda ulikuwa umekwisha. Kwa hiyo sikuweza kuzijibu zote kwa sababu muda ulikuwa mchache kuweza kujibu comment zote. And pia kuna some of the comments they piss you off, lakini katika hali ya kawaida ndo watu ndo walivyo. Huwezi watu wote kukaa kwenye mstari mmoja, tunatofautiana uelewa, tunatofautiana pia jinsi ya kuweza kutransform vitu na kuweza kuvielewa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tutakuwa vielewi, nimejaribu kuvijibu na kuviweka sawa pale nilipoweza.
Endelea kuwa sehemu ya familia kubwa ya wapenzi wa ukurasa wa Facebook wa EastAfricaTV. Shiriki ukurasa huu na marafiki na like pia page yetu kama bado hujafanya hivyo. Na kumbuka, wiki ijayo tunakuletea star mwingine mkali ambaye utachat naye moja kwa moja.
Christophe Bomolo.
Msanii wa muziki Koffi Olomide kutoka nchini Congo anatarajiwa kutua nchini Uganda na kufanya onyesho Ijumaa hii tarehe 25 katika tukio kubwa lililoandaliwa na klabu ya Rotary nchini humo kwa lengo la kuhamasisha watu juu ya uchangiaji hiari wa damu katika huduma za afya. Koffi Olomide anatarajiwa kufanya kazi ya ziada kutumbuiza washiriki wa tukio hili kubwa la kijamii akiwa na sapoti kubwa ya bendi yake mahiri ya muziki, huku muziki wake ukiwa na rekodi ya kufanya vizuri zaidi huko Uganda katika miaka ya 90. Onyesho hili la msanii huyu mkubwa Afrika linatarajia kuwa ni la mafanikio makubwa licha ya mapambano dhidi ya muziki wa kigeni yanayoendelea sasa nchini huko kati ya wadau wa muziki, wasanii na vyombo vya habari.
Lili Lumonde.
Mwanadada Khloe Kardashian ameendelea kuweka hadharani viashiria vya kuwepo katika uhusiano wa kimapenzi na rapper French Montana, hasa baada ya kuonekana akiwa amevaa mkufu wenye jina la asili la rapa huyu Harim likiwa limeandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Khloe ambaye amekuwa katika vichwa vya habari kwa muda sasa kutokana na ukaribu alioanzisha na French Montana, amekuwa na tabia ya kuvaa vito vyenye alama ama majina ya wapenzi wake, huku rekodi zikiweka wazi kuwa katika kipindi cha nyuma akiwa bado na mahusiano na Lamar Odom alikuwa akivaa kitu chenye herufi ya OD katika mkufu wake mara kwa mara. Mahusiano haya mapya ya Khloe, endapo yatathibitika zaidi kuwa na ukweli ndani yake, yatakuwa yamefungua ukurasa mpya wa changamoto kwa mwanadada huyu, hasa ikifahamika kuwa rapa huyu tayari ana mke na mtoto mmoja, huku akiripotiwa kuwa na mahusiano na rapa Trina.
Hello East Africa, naitwa Yusuf Mlela, ni msanii wa maigizo Tanzania. Unaangalia E-Newz 5 baby.
Katika upande wa Hala 5 leo Jumatano, makini kabisa, list ya Hala 5 imekaa namna hii. Tunaanza na Samuel Chale, anasema nawaambia watazamaji wote wa EastAfricaTV, Hala 5. Okay, wanafunzi IFM, big up to you all. E-Newz team, we love you all. Welcome to the Institute of Finance Management IFM. Asante sana. Mwingine anasema anaitwa Nas wa A-Town, na wapa hai wale wote wanaotazama E-Newz, nawapenda, tunakupenda pia. Mwingine anasema anaitwa Swaum nikiwa Masasi, nawatakia siku njema watu wote wanaoangalia EastAfricaTV popote walipo. Together tunawakilisha. Amemalizia hivyo. Tafadhali endelea kutazama E-Newz kila wakati na pia shiriki kwa kututumia picha makini pamoja na video fupi kwa ajili ya Hala 5 kupitia enews@eatv.tv. Furahia video hii kali ya Hala 5 kwa leo. Mimi ni Prudence Gerald. Kwa heri.
Hi East Africa, naitwa Rema kwa wenzangu Margaret. Tunapatikana pande za Mjini Morogoro, mtaa Mgudeni. Tunapenda kuangalia E-Newz, burudani sehemu ya maisha.
E-Newz.